Katika maisha ya mwanadamu siku zote hakuna kazi yoyote ambayo ataifanya ikakosa changamoto, na hii ni maana halisi kabisa ya ubinadamu, kwa sababu kila unachokifanya kwa namna moja ama nyingine kitakuwa na changamoto yake pia kwa namna nyingine tofauti tofauti. Haijalishi unafanya kitu gani na unafanya nini kwa wakati upi, lakini changamoto hazikwepeki, hasa katika mambo ya riziki. Haya ndo usiseme, changamoto kila uchwao, kila mara, kila wakati changamoto huwa zinajitokeza. Ibraah leo ni siku ambayo ameachia rasmi wimbo wake wa Hapa, na ni wimbo ambao kiukweli waliokuwa wamemiss Ibraah, mashabiki zake wameupokea vema kabisa. Bila shaka ni miongoni mwa watu ambao wanasubiriwa, lakini pia huwa wanakuja kupokelewa vema na mashabiki wao. Naweza nikathubutu kusema kwamba pia anaingia kwenye orodha ya watu ambao wana mashabiki loyal kabisa, yani watu ambao wana mashabiki pendwa na anafuatiliwa kwa kiwango kikubwa. Sasa ameshare ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao kiukweli umegusa hisia za watu wengi sana. Ibraah katika kutambulisha wimbo wake ameandika yafuatayo. Anasema, maisha ya sanaa yangu kwa sasa hivi ni magumu sana, ila nawapenda sana mashabiki zangu na najua kuwa mnanipenda sana, ndio maana siku zote ninahakikisha na nitahakikisha ninatimiza wajibu wangu kwenu nikiwa kama kijana wenu mlionipa dhamana ya kuwaburudisha kwa kuwapa muziki mzuri. Safisha sikio lako kwa kusikiliza wimbo wangu wa kwanza mwaka 2023 unaitwa Hapa na unapatikana katika digital platforms zote. Huu ni ujumbe ambao ameweka Ibraah. Sasa katika peji tofauti tofauti watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti. Kweli kwa msanii tangu mwaka umeanza mpaka saizi unaelekea katikati ya mwezi wa 9 anakuja kuachia wimbo wake wa kwanza, yani kwa mwaka. So ina maana mwaka 2023 hana wimbo wowote ambao ameutoa. Utakuja kuona kwamba ni kwa kiasi gani ama ni kwa namna gani jamaa amekuwa akipitia kwa wakati mgumu. Sasa majibu yamekuwa tofauti kwa baadhi ya wadau. Wengine wanasema hatakiwi kuonewa huruma kabisa kwa sababu na yeye ni mropokaji sana. Mwingine anasema huyu si ndiye ambaye ni yule dogo aliyekuwa anamtukana Rayvanny kisa yupo na Harmonize. Sasa naona joto la jiwe. Mwingine anasema magumu gani eh? Hamkawiagi kusema mnanyonywa vile mkikosa shukrani na mmeshasaidiwa. Mwingine anasema si ndio kijana alomwambia Rayvanny ona akina Chinga tunaishi tumeanza juzi tu na tuna shine, au watu kusikia vizuri. Mwingine anasema zingatia kauli ya huu ndio wimbo wake wa kwanza mwaka 2023. Mwingine anasema hapo bado hujasema na utasema, yani mpaka useme. Mwingine anasema bado hujasema, yani mpaka useme. Mwingine akasema nyie Konde hakuwa na uwezo ama na vigezo vya kumiliki lebo. Imagine mtu anamiliki wasanii lakini kila mida tunamsikia yeye tu peke yake na ndio anapepea. Anaenda viral. Yani maana ya kuwa na wasanii nini maana ya kuwa na wasanii jamani? Anyway, pole sana mdogo wetu, that's how life is, kwamba ndivyo maisha yalivyo. Kumekuwa na maoni tofauti tofauti baada ya Ibraah kuweka ujumbe huu na kila mmoja amekuwa na majibu ya namna yake. Vipi wewe una maoni gani juu ya ujumbe huu wa Ibraah? Kwa nini anasema nina maisha magumu sana katika siku ambayo anaitambulisha wimbo? Mimi binafsi naweza nikahisi anazungumzia kwamba maisha yake kisanaa ni magumu kutokana na ukweli kwamba malipo yake yalizuiliwa katika digital platforms, I mean katika maeneo ambayo walikuwa wanauza muziki tangu miezi 7 sasa mpaka 8 hajalipwa chochote, na ni kitu ambacho anasema uongozi ulikuwa unakishughulikia, hivyo ingekuwa ngumu yeye kuendelea kutoa nyimbo wakati hakuna kitu chochote ambacho anaingiza. Ni wazi kwamba uwekezaji unakuwa ni mkubwa kuliko ile return ama kuliko kile kitu ambacho wanakipata baada ya kuwekeza. So huenda waliamua kustop kidogo, kupeana nafasi na kusubiri kushughulikia hayo mambo, na ndio maana anasema yupo katika kipindi kigumu kisanaa. Lakini inawezekana mawazo yangu yakaishia hapo. Vipi ya kwako? Tuandike kwenye ulimwengu wa comment, na kwa namna moja ama nyingine tushirikishane wote kile unachokifikiria. Hatua TV with you everywhere.